Masala ya khitma, kusomea Qur'ani maiti, ni katika masala ambayo kwamba imekuwa na khilafu. Je, maiti asomewe Qur'ani na je thawabu ya kisomo kama kile kinamfikia ama hakimfikii? Na kwa hakika ni jambo ambalo kwamba linahitaji muhadhara mzima wakati tumeenda, lakini biikhtisar kwa imekuja katika hadithi ya Al-Lajlaj akisema, akipokea kutoka kwa babu yake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia mtoto wake, idha ana mitu fakafinuni, nikifa nikafinini, nivalisheni kafan sanda, kisha munizike, kisha munisome juu ya kichwa changu mwisho wa surat Al-Baqara. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Au nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akifundisha hivyo. Tulikuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha maiti asomee Qur'an. Alafu pia vile vile akatuambia qra'u ala mautakum surat Yasin, wasomeni maiti zenu surat Yasin. Kama ingekuwa haifikii asingetuambia tusome. Na tumeambiwa hapa katika darasa kuwa katika salati aljanaza baada ya takbira ya kwanza tunasoma nini? Suratul Fatiha. Fatiha ni Qur'an ama si Qur'an? Sasa ikiwa salatu janaza inamnufaisha maiti, na katika salatu janaza suratul Fatiha inaonyesha kuwa Qur'ani inamnufaisha maiti. Kama Qur'ani inamnufaisha maiti, tusingeambiwa tusome suratul Fatiha katika salatu aljanaza. Na hii ilikuwa ni amali ya salaf ridwanullahi alayhim ajma'in. Ukitaka kujua, rudi katika vitabu vya tarajum vyenye kueleza habari za maulama waliotangulia. Takupa moja tu, mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anajulikana kama Imam Adh-Dhahabi. Nenda kasome Siyar A'lami An-Nubala, Siyar A'lami An-Nubala, akizungumzia Muhammad ama As-Siraj Muhammad ibn Ishaq. As-Siraj Muhammad ibn Ishaq anasema nimemsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam khatma 12,000. Alipomzungumzia Abu Jaafar al-Hashimi akasema Abu Jaafar al-Hashimi alipokufa alisomewa khatma 10,000. Angalia kwa makini hapa, sio kama sisi tunasoma khatma moja mbili ama nusu khatma. Watu walikuwa wakisoma maelfu. Abu Jaafar al-Hashimi alisomewa khatma 10,000. Na alipomzungumzia Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi, asema alifariki katika mwezi wa Ramadhani, watu wakasoma khatma Ramadhani nzima. Tumsomee Ibn al-Jawzi. Na mifano ni mingi, mfano hiyo. Sasa angalia Ramadhani nzima. Hata al-Imam Ibn Kathir mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika al-Bidaya wa Nihaya akizungumzia kifo cha Sheikh Ibn Taymiyyah akasema khutimat lahu khatamatun kathira, alisomewa khitma nyingi. Kwa hivyo kusoma khitma ni amali ya salaf. Wema waliotangulia walikuwa wakifanya na hawafanyi moja.